Mwana ukuu wa Mwafrika, nimejaribu kuangalia kinachoendelea sasa hivi katika taifa letu hili la Tanzania kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mnyukano uliopo katika nafasi kutafuta nafasi ya uwenyekiti kati ya Freeman Mbowe na Tundu Lissu. Nimejaribu kuangalia huu mnyukano nikasema haya, nikaona na mimi basi niweze kutia neno hapo kidogo ili tuweze kujua hasa nini ni kinachoendelea. Kwa sababu huko kwanza ikumbukwe mimi sio mwanasiasa, hapana. Mimi kazi yangu waga ni kuchambua, uchambuzi wa mambo, lakini mimi ni Mwafrika zaidi kwa sababu siasa mimi hapana, siko huko. Na mimi sio mwanasiasa na mimi sio mwanachama wa chama chochote kile. Mimi niko hapa katika kujaribu kuchambua na kujaribu kuangalia. Kwa sababu hapa kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi ambalo liko nyuma ya Freeman Mbowe na kundi la pili liko nyuma ya Tundu Lissu. Sasa kundi hili lililoko nyuma ya Freeman Mbowe linadai kuwa Tundu Lissu hawezi kuwa mwenyekiti, tukimpa uwenyekiti hawezi. Sasa nikaanza kujiuliza maswali. Kama Tundu Lissu hawezi kuwa hata mwenyekiti wa chama cha Chadema, lakini ukumbuke hawa ndio waliomletaga Tundu Lissu aweze kugombea urais wa Tanzania. Sasa swali nalojiuliza, kama uwenyekiti huu tu wa chama tu hiki chama cha Chadema hawezi, je, mlipokuwa mnamleta huku kwetu ili aweze kugombea kuwa rais wa Tanzania, kwa sababu unajua mtu akishakuwa rais anakuwa ni rais wa watu wote, yani pale hakuna chama tena. Kama hivyo unaona Rais Samia, yani wewe uwe ni Kafu, uwe ni Chadema, uwe ni CCM, uwe ni nani, rais wako ni Dr. Samia. Yani maana yake akishaapishwa tu hakuna vyama tena pale. Yani hawi rais wa chama, anakuwa ni rais wa wananchi wote, wakiwemo wasiokuwa na vyama, wakiwemo waliopiga kura na ambao hawakumpigia kura. Sasa swali ambalo limekaa nimejiuliza, kama huyu Tundu Lissu mnasema hawezi kuwa mwenyekiti kwenye chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo, how comes mlimleta ili awe rais? Yani kwa hiyo chama hiki ni kikubwa kuliko nchi ya Tanzania. Ni mambo katika kuyafikiria mimi kama mwana Afrika, yani katika kuyawaza na kuyafikiria. Nimekaa nikawaza mambo mengi. Yani kama huyu bwana wanasema kuwa hafai kuwa ni mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo, je, iliwezekanaje afaye kuwa rais wa taifa la Tanzania? Kwa unakuja kugundua demokrasia tunazoletewa huku Afrika ni viini macho tu. Huko Afrika hakufai kuwa na demokrasia. Huku kunafaa tuwe na misimamo tu watu, yani tumpe mtu aweze kuongoza, lakini sio misimamo ya namna hii, kwa sababu kumbuka kuwa democracy was not intended to develop Africa. No. Demokrasia ilikuwa intended kuwagawa wa Afrika ili mali ziendelee kuchotwa kwenda nje. Ndio maana demokrasia. Ndio maana mimi sio muumini wa demokrasia hata kidogo. Na ndio maana mimi ingekuwa ni matakwa yangu mimi au ningekuwa ni mapendekezo yangu mimi, it is better tuwe na chama kimoja alafu uchaguzi usiwepo kabisa. Kwa sababu tunaingia kwenye uchaguzi, tumia gharama kubwa na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini ni kwa sababu tunataka kuwapendezesha watu wa magharibi kuwa waone na sisi tunayo demokrasia. The true democracy ni maendeleo, development. Maendeleo ambayo mmeyafanya. Demokrasia ya kweli, wananchi wawe na maji safi na salama. Demokrasia ya kweli, wananchi wawe na umeme. Demokrasia ya kweli, miundombinu ijengwe. Demokrasia ya kweli, gharama za maisha zishushwe. Hiyo, that is democracy. Ndio maana unaona ukiangalia mfano kama taifa la Burkina Faso pale linaongozwa na mwanajeshi tena kijana mdogo miaka 36, Ibrahim Traore, lakini nenda kaangalie maendeleo anayoyafanya. There is democracy there? Hakuna demokrasia pale. Maana yake kama utaita ni udikteta, basi utasema ni udikteta kwa sababu kwanza ni taifa ambalo ni mapinduzi yamefanyika, sio wananchi ndo wamemchagua kiongozi. Na ilipofika mahali ambapo Ibrahim Traore, kwa sababu utawala wake ni wa kijeshi, ni wa mpito, ulikuwa ni utawala wa mpito, alitakiwa miaka 3 aachie. Ilipofika sasa yuko willingly kuachia madaraka na kusema sasa naruhusu utawala wa kiraia, naachia utawala wa kiraia uendelee. Wao wananchi wa Burkina Faso waliandamana wakasema we don't Eat democracy. Hatuli demokrasia kwa sababu hawa wanasiasa mnaowaleta hapa ndio walioifikisha Burkina Faso hapa, kwa wakaachana nayo. Kwa hii ndio maana unaambiwa ndio inaitwa democracy. Bwana mmoja alisema this is not democracy, hii ni demonic class. Maana yake ndivyo hivyo. Sasa nilikuwa najaribu kuwaza na kufikiria. Hawa ni watu kwanza wanadai, ndio maana kikaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Maana yake ni chama kinachojali demokrasia, lakini pia vile vile ni chama kinachojali maendeleo. Ndio maana kikaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini hiki chama cha Demokrasia na Maendeleo, nikianzia hapa kwenye demokrasia, kwanza humo ndani ya chama chenyewe hakuna demokrasia. Ndio maana kuna mtu hapa ameng'ang'ana. Hey. Yaani yeye wanamwambia bwana wewe umekaa muda mrefu kwenye hiyo nafasi, anasema chama hiki mimi unajua nilikokitoa. Lakini anashindwa kuelewa mbona ni tofauti na chama hiki cha wenzao, hiki chama tawala cha CCM. Hukuti migogoro ya namna hiyo. Yaani hukuti, yani ndio maana unaona, yani kwanza ukumbuke wenyekiti ndani ya chama cha CCM wamekuwa wenye viti wanne, Mbowe akiwa ni mwenyekiti huyo huyo mmoja mpaka leo hii, na mpaka leo hii bado ameng'ang'ana. Sasa iko wapi demokrasia ambayo waga tunahubiriwa kuwa Tanzania haina demokrasia? Ni bora hata ndani ya CCM kuna demokrasia, naweza kusema hivyo. Na ukumbuke mimi sio mwana CCM, nimesema mimi sina chama, lakini tunaangaliaga ukweli, lazima ukweli uweze kuongelewa. Ndani ya CCM kuna demokrasia, na ndio maana unaona wanaachiana. Alikuwa Mkapa akawa ni mwenyekiti wa CCM, ameachia. Alipoingia Kikwete akawa ni rais na akawa mwenyekiti wa CCM, ameachia. Alipoacha ameingia Magufuli akawa rais na akawa mwenyekiti wa CCM. Magufuli alipoondoka amekuja Samia, naye hivyo hivyo amekuwa rais na mwenyekiti wa halafu huwezi ukasikia hizo conflict kuwa kuna ugomvi wa kugombaniana uwenyekiti na hivi na hivi na hivi. Chama kilichotuaminisha kuwa ni chama cha demokrasia, tunaona ndani ya chama hicho hicho hamna demokrasia tena. Na mambo mengi yameibuka kuwa watu wengi pia ambao wameondoka ndani ya chama ni kwa sababu kuna ukiritimba, there is no democracy. Kwa demokrasia sasa ambayo waga tunahubiriwa ni ipi? Mimi ninajua these guys, hawa watu wa Chadema ni watu wazuri sana kwenye kuwasilisha point na kwenye kuongea. Yani wakiongea wa jamaa utatamani ukaandamane saa hiyo hiyo. Yani wakikuambia the way ambavyo sisi ni matajiri lakini kwa nini tu, yani utatamani, lakini kwenye utekelezaji ndio panapokuja kuwa na shida sasa. Hapo ndio tatizo lipo. Kwa jambo la kwanza, demokrasia hamna. Lakini jambo la pili, maendeleo. Naomba niliongelee hili. Jambo la pili, maendeleo, kwa sababu ni chama cha demokrasia na maendeleo, ndio maana kinaitwa Chadema, ndio kifupi cha Chadema, ya kirefu cha Chadema ni chama cha demokrasia na maendeleo. Lakini jambo lingine ni maendeleo. Ila maendeleo haya sasa, uwaga yakifanyika haya maendeleo, ndio wanakuaga wapinzani wa kwanza kwenye hayo maendeleo yanapofanyika. Tumeona wakati wa utawala wa Comrade John Joseph Magufuli amefanya maendeleo makubwa mno, lakini ndio walikuwa watu wa kwanza kupinga maendeleo ambayo John Joseph Magufuli alikuwa anayafanya. Kumbuka wakati huo ni chama cha demokrasia na maendeleo. Maana ungedhani hapa ndio wangeweza kusapoti haya maendeleo ambayo Magufuli anayafanya. Walianza kupiga vita, na mengine Magufuli wa watu alichukua yale waliokuwa wanayaongea wao, maana aliona ni mawazo mazuri ya wapinzani, basi ngoja tutembee na haya. Akayachukua yale mawazo, wakaanza kumpiga vita utawala wake wa kimra, utawala wake wa kidikteta, utawala wake huko na hivi na hivi, mambo kadha wa kadha. Haya, akaondoka Magufuli, amekuja Rais Samia. Naye katika baadhi ya mambo, kwa sababu binadamu hatujakamilika, mimi ninaamini kabisa Rais Samia ana mazuri mengi, lakini pia na mabaya yapo, kwa sababu ni binadamu. Tuweze kujua hilo. Sio Mungu, ni binadamu. Hata Magufuli alikuwa na mazuri yake na alikuwa na mabaya yake, kwa sababu alikuwa ni binadamu. Hata Kikwete alikuwa na mazuri yake na mabaya yake, kwa sababu alikuwa ni binadamu. Ila sasa binadamu huwa tunaangaliaga, unaweza ukakuta uzuri ni 99%, ubaya ni 1%. Tukaukuza ubaya, tukaugeuza ndo ubaya ukawa 99%, alafu mazuri hatuoni. Ndio tatizo linapokuwaga. Sasa hawa hawa tena wameanza tena kumpiga huyu na mama naye, na maendeleo anayoyafanya Au anayaleta katika taifa, na yeye pia ameanza kupigwa hapa. Ndio maana mimi tangu miaka hiyo nilikuwa nawaambia watu, hata wakati wa Magufuli watu wakawa wanasema huyu anatafuta uteuzi. Uteuzi gani na utafuta mimi? Nilikuwa nawaambia hivi vyama hivi mnavyoviona hivi vya upinzani hivi viko kuturudisha nyuma. Kwa sababu mimi naongea Kiafrika zaidi, siongelei kisiasa. Ndio maana nikasema pale mwanzo mimi sio mwanasiasa, naongea Kiafrika zaidi. Nikasema hivi vyama vipo kwa ajili ya kuturudisha nyuma, havipo ili tuweze kupiga hatua. No, kwa sababu the moment unapoanza ku-entertain democracy, manake matokeo yake wewe utarudi nyuma tu siku zote. Unapoanza ku-entertain democracy, nyinyi wenyewe mnakumbuka haya, Magufuli yule ni baba alikuwa ana misimamo hivi. Akaja mama, mama ni mtu, maana tunasema mama anajali watoto wake wote, mama ana huruma. Mama akaja akaweka maridhiano ya kisiasa. Maridhiano ya kisiasa hivyo yameenda, juzi hapa mnaona tena wamegeuka tena. Yani ndivyo hivyo. Lakini kumbuka nchi zote ambazo hazina demokrasia ndizo zimepiga maendeleo makubwa sana kuliko mataifa yenye demokrasia yanayodai kuwa ni demokrasia. Hata nilikuwa na shangaa kitu kimoja juzi juzi hapa, mnakumbuka kile kipindi mwenyekiti sasa wa hiki chama cha Chadema ambapo alikuwa yuko ndani. Kumbuka Chadema walienda kuandamana kwenye ubalozi wa Marekani. Wameenda kuandamana, wanamshtaki rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ubalozi wa Marekani. Hivi hiyo inakualati nini kichwani? Ni nini kinachokupa kichwani? Naomba tuweze kujua. Kwa hiyo matokeo yake ndio hayo. Lakini na moja zaidi nikimalizia, siongei kwa chuki au kwa maana namchukia mtu, hapana. Naomba hilo lieleweke hivyo. Lakini moja zaidi nikimalizia, ninakumbuka Tundu Lissu alikuwa anagombea hapa urais, lakini ili hali wakati huo watoto wake yeye amewapa uraia wa Marekani. Nikawa najiuliza, ni rais gani anayetaka kuja kugombea watoto wake ni raia wa Marekani, lakini yeye anataka awe rais wa Tanzania? Hebu weka moja kichwani, kwa sababu ili aweze kuwa na uchungu na nchi au taifa hili la Tanzania, ni lazima watoto wake na wao tungekuwa tunakula nao shuruba hapa, ni lazima na wao waweze kuexperience tunayoyapitia. Lakini sasa huyu anayegombea urais wa Tanzania ili hali yeye watoto wake amewapa uraia wa nchi zingine za magharibi, inakuwaje? Umewahi kusikia kuwa Rais Xi Jinping watoto wake amewapa uraia wa Marekani? Umewahi kusikia kuwa Vladimir Putin wa Urusi watoto wake amewapa uraia wa Marekani? Umewahi kusikia Ibrahim Traore amewapa watoto wake uraia wa Ufaransa au Marekani? Sasa hii mimi ikawa imenipa shida kidogo kichwani. Kwa ndugu zanguni, demokrasia ililetwa ili iwagawanye na hivyo muweze hivyo, kwa sababu badala ya kuongelea maendeleo tutaanza kujadiliana masuala ya demokrasia na hivyo. Kwa mimi sio entertainer wa demokrasia, kwa sababu demokrasia najua ni tool ambayo imeletwa na wakoloni kutugawa. Nawashukuruni sana, asanteni sana.